Mfanyikazi wewe bosi unapokuwa na mfanyikazi, yani unamchukulia kuwa kama mfanyikazi ni umbwa. Unachukulia mfanyikazi kuwa kama sio binadamu. Unamchukulia mfanyikazi kama sio mtu wa damu yako. Unachukua mfanyikazi kama kiraka kwa sababu unajua kuwa ya kwamba pahali ambapo huyo mfanyikazi yupo, yupo kwa ajili ya pesa zako. Lakini Aisha na riwaya na hadithi ya Mtume, ama vile Mtume alikuwa anachukulia wafanyikazi, alikuwa anawachukulia wafanyikazi kama ndugu zake. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, siku ya leo mada yetu inahusika na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza tutawaguzia mabosi kupeana haki kwa wafanyikazi wao na pia wafanyakazi kupatia mabosi wao haki zao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kutufundisha na kutuamurisha haki na misingi mikuu ya haki za wafanyakazi. Kushiriki kazi za nyumba. Mama Aisha radhiyallahu anhu alisema alikuwa akiwahudumia watu wa nyumbani mwake, na ikitokea wakati wa swala kutokana kwenda kuswali, kwa hesabu kama ndugu wa Mtume. Yaani Aisha radhiyallahu anhu ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukua wafanyikazi wake kama madada wa mumewe. Yaani alikuwa anawapitisha vizuri wafanyakazi wa nyumba. Lakini unapotazama sahizi bosi jinsi ambavyo anapitisha wafanyakazi nyumbani, anaona ni kama pesa zake ndio zinafanya wale wafanyikazi wanakaa mahali wapo ama pale kwake. Lakini umesahau kuwa ya kwamba ulipokuwa na pesa na kila kitu, pesa zikukuwa zinakufulia nguo, pesa hazikukuwa zinakupikia, pesa hazikukuwa zinakufanyia kazi na kila kitu kwa nyumba yako. Ndipo ilibidi ulipokuwa na pesa au Mwenyezi Mungu alipokupatia pesa ili uweze kuzigawanya kwa wafanyi, ili uweze kutafuta mfanyikazi aweze kukusaidia kazi ambazo kama wewe mama ama bosi mwenye nyumba zinazidi kuwa nyingi, ili msaidiane na mfanyakazi muweze kuzipunguza. Na Aisha alikuwa ana kwa hesabu kama ndugu za mumewe au madada za mumewe, wafanyikazi wenu ni ndugu zenu, mulishe kwa kile munachokula, muvike kwa kile munachovaa, wala msimkalifishe asiyoweza na kumkalifisha, basi msaidieni, basi msaidieni.
Unakuta mfanyikazi kwa nyumba anatumika vibaya. Mfanyikazi wewe bosi unapokuwa na mfanyikazi, yani unamchukulia kuwa kama mfanyikazi ni umbwa. Unachukulia mfanyikazi kuwa kama sio binadamu. Unamchukulia mfanyikazi kama sio mtu wa damu yako. Unachukua mfanyikazi kama kiraka, kwa sababu unajua kwa ya kwamba pahali ambapo huyo mfanyikazi yupo, yupo kwa ajili ya pesa zako. Lakini Aisha na riwaya na hadithi ya Mtume, ama vile Mtume alikuwa anachukulia wafanyikazi, alikuwa anawachukulia wafanyikazi kama ndugu zake, tena anawachukulia kama madada zake. Mfanyikazi anapokuja kwa nyumba, unakuta kuna mabosi sampuli hizi, chakula ya watu wa nyumba na mfanyikazi ni tofauti sana. Mfanyikazi anaweza kula chakula ambaye imechemshwa, lakini chakula ya bosi na ingine. Siku hiyo kama bosi atakula kuku na chipsi, mfanyikazi anaweza akalala njaa, mfanyikazi anaweza akakula ugali bila hata labda na sukuma. Yani yale maisha ambayo mfanyikazi huwa anapitia ni maisha magumu sana. Na hizi karakta unaweza kuta watu ambao wanafanya vitendo vichafu kama hivyo ni watu ambao wamesoma dini, ni watu ambao wamesoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.